Halo, karibu kwenye show Bonga na Mkenya Show. Feel free kusubscribe hapo, finya hiyo kengele hapo ya notification bell tafadhali kindly. Yes, leo tuko hapa na tunamwangazia msichana mmoja mzuri mrembo, Furaha. Ambaye alizaliwa tarehe 8 April 1999. Madam Helen Ndunge pamoja na mumewe walileta this beautiful being who they named Monica. Jina lake ni Monica Ndanu na alizaliwa April tarehe 8 1999 hapa tu Kenya. Alikam akajiname Furaha 2016 while alikuwa anaanza journey yake ya mziki. Where Furaha ni direct translation ya her second name Ndanu. Ndanu is a Kamba name ambayo inamaanisha furaha. Direct translation ya Ndanu ni furaha. Furaha alianza kusikika baada ya kuachilia ngoma yake ya kwanza Yehova. Hiyo alifanya tarehe 27 August 2018. Hiyo ndio time aliachilia her first song Yehova, ambayo pia haikufanya mbaya, ilifanya vizuri sana kwa industry. Hii ndio ilikuwa her first track tarehe 27 August 2018 ndiyo aliachilia her first music, that was Furaha first release. Baadaye tena alienda on a musical break after ku release track yake ya Form Remix. Hiyo alikuwa amefanya na wasanii fulani hapo alikuwa anaitwa Mbogi Nare, Mbogi Christ 2021, hapo mwa 2021 February ndiye alifanya hiyo track. Kwa sababu ya kifamilia akaenda hapo kwa break moja refu sana. Rapa huyu by the way she's a rapper, good rapper, anaitwa Furaha. Rapa huyu hakika amerudi kwenye game baada ya long time, baada ya muda, na so far ameshaachilia miziki kalikali kutoka arudi kwa game, miziki kama Nakuhitaji, amefanya Kivande hii, amefanya Overflow, big tunes manze, ambazo pia zifanyi mbaya, zinafanya vizuri, but venye amerudi kwa game amekuja na tetesi fulani kwamba wasanii wanamhitaji sana, wanamtaka sana. Kwanza wasanii wa kiume wanamtaka sana kumtumia Furaha ndo ampe connections za kimziki. Je, ni nani anataka kumtumia Furaha? Subscribe kwa Bonga na Mkenya Show tukiendelea, si ndio?